Cha mawakala wa mashirika ya ndege nchini TASOTA kimezitaka kampuni mpya za uwakala wa ukataji tiketi za ndege kuomba wanachama kwa chama hicho ili waweze kutambulika kisheria kwa shughuli wanazozifanya hapa nchini. Akizungumza katika kipindi cha Jambo Tanzania kilichorushwa leo asubuhi na TBC1, mwenyekiti wa chama cha TASOTA Mustafa Katau amesema kumekuwa na vitendo vya utapeli kwa wasafiri wanaokwenda nje ya nchi kunakofanywa na kampuni zisizotambulika. Katau ameongeza kuwa mashirika na taasisi za dini zinazotaka kusafirisha waumini wao nje ya nchi wapate ushauri kutoka TASOTA ili waweze kuwafuatilia wanachama wao wanaposhindwa kutoa huduma hizo.
Vile vile tumeruhusu wale mawakala ambao hawajathibitishwa na IATA kujiunga na chama chetu ili kupata huduma zaidi, na vile vile huwa tunafanya training mara nyingi sana ya mawakala wetu. Kuna matapeli wengi hapo, matapeli, alafu kuna middlemen ambao wasiojulikana, who have not known. Kitu muhimu ni kwenye tovuti yetu tumesajili wanachama wote ambao ni wanachama wa TASOTA. Kwa hiyo ni rahisi kwa public kujua kwamba nitumie travel agent gani, na kwenye tovuti yetu kila travel agent aliyethibitishwa na TASOTA anwani yake ipo, namba ipo, majina ya wakurugenzi yapo. Kwa hiyo tunachosisitiza ni kwamba wananchi watumie mawakala ambao wameidhinishwa, wana maofisi, makao yao yanajulikana, na vile vile wamesajiliwa na TASOTA.